Bro, rada RHONDA, tuko fiti bibi, tuko fiti.
Hey bro, uko safi kabisa. Long time.
Manjaro njaro tu.
Hatujapatana muda mrefu sana.
Mashughuli bana.
Tunaweza tulia hapa tupige story mbili tatu.
Tulie tupige. Yeah.
Tujue hii mambo yetu ya muziki inaendelea aje.
Itaenda aje?
Wewe unaona aje hii industry, bro?
Mimi niko nimekucheki cheki pale kwanza YouTube bana.
Sikupambana tu, industry imekuwa mawe lakini ndio hivyo.
Naona pale Kigogo Tekenya.
Hizo ni za kitambo.
Unawakunywa tu bana.
Hizo ni za kitambo. Kuna muziki bado.
Lakini huyu Vixen anaweza. Alafu huyo
Anaitwa the curviest woman. The curviest woman in Kiambu County.
the curviest woman.
Ukoaje lakini?
Mimi niko fiti.
Naona comedy unang'ang'ana.
Comedy ni kung'ang'ana bana.
Nimepitia pitia channel yako jana nikaona vile vitu zinatembea.
Ndio Eh.
Pambana tu. Nitashare vile naweza na tuzidi kusonga.
Aha. Haina mambo.
Nice. So nasikia bro vile nilikuwa nakuchapia hiyo story.
Bana.
Naweza toa Afrika Vixen mkali, yaani mrembo kwa wote hapa Kenya.
Unatafuta Vixen. Bana, unasema nini? Huyo Kenya anaweza.
Hapana, nataka saa mkali kuliko hao watatu wenye nimefanya nao.
Na Avril.
Ni Avril, Avril anaweza sana.
Eh.
Morio ni aje?
Ah, fiti tu sana bro.
Avril anaweza sana.
Avril ni mkali.
Ni mkali sana na ni mrembo. Si ndio?
Eh.
Shida ya huyu Morio ni nini?
Mori anataka nini?
Hebu mshughulikie.
Hebu kama nikuchapia hapa. Cheki bro. Hiyo tabia kuombaomba ndizi ndakupiga kofi, sawa? Ndakupiga kofi, wacha ujinga. Ni fuck you. Na bro unacheki sasa.
Eh?
Eh.